Vibonge mpo? Ya, bwana, tunaambiwa kwamba wanaume wenye wanawake wanene huishi umri mrefu zaidi. Wataalamu wa masuala ya utafiti duniani wamesema kwamba wanaume ambao wana wachumba au wake wanene huishi maisha marefu zaidi na yenye furaha ikilinganishwa na wale wenye wake wembamba ama wenye miili midogo. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na Dr. Filemon Alvarado na Dr. Edgardo Morales kutoka idara ya saikolojia katika taasisi ya UNAMS ya chuo kikuu kimoja nchini Mexico kilichopo Mexico City. Aidha, utafiti huo umebainisha kuwa wanawake wanene huwa wana ujasiri na mara nyingi hawakasiriki upesi. Bwana Musoka John ambaye ana mke mwembamba ameeleza kuwa mara nyingi mkewe humwangaisha na hawana uhusiano mzuri katika ndoa yao. Ameeleza kuwa mkewe anapoamua kufanya jambo ama kukataa, kamwe hawezi kugeuza msimamo wake. Kulingana na utafiti huo, wanaume wanaotaka kuishi maisha marefu wanapaswa kuwaoa wanawake wanene. Sio shuruti, lakini bila kujali saizi ya maumbo. Wanaume wengi hupenda wanawake wembamba na wale wenye miili ya wastani, lakini wachache hupenda wanawake wanene. Mambo ambayo hata wao hawayajui ni kwamba wanawake wembamba wanatajwa kwamba pia wanazo sifa baadhi ya tabia ambazo zinahitajika sana katika maisha ya ndoa. Dr. Filemon Alvarado na Dr. Edgardo Morales wanasema wanawake wembamba wana uwezo mkubwa wa kumjali mwanaume na wanazungumza kwa upole, lakini pia sifa hii ipo kwa wanawake wanene. Lakini pia wanasema kwamba inaelezwa pia kuwa wanawake wanene ni wakweli, wako karibu zaidi na waume zao, lakini ni wa gharama kubwa. Hii sio hukumu, lakini huwa wanafaa zaidi kuliko wanawake wengine. Tatu, jambo la utu. Asilimia kubwa ya wanawake wanene inatajwa kwamba ni wanyenyekevu, wanavutia, ni wanyenyekevu zaidi na wanathamini zaidi wenza wao. Namba nne, katika swala la kujitegemea, wanawake wengi wanene wanatajwa kwamba ni wapambanaji, hujituma, mara nyingi hawategemei wanaume kuwatunza, wanao uwezo wa kufanya kazi ama biashara, kujiingizia vipato na kwamba sio magoli kipa. Kuhusiana na swala la mahaba, tafiti hiyo inaeleza kuwa wanawake wanene wana mahaba mazito ambayo huwavutia na kuwapa raha waume zao. Ujumbe wa mhariri katika makala hii ni kwamba makala haya hayana lengo la kuwadunisha wanawake wenye miili midogo kwa njia yoyote ile, ila ni kueleza mambo jinsi yalivyotajwa na waliohojiwa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeona tukuletee siku ya leo kuhusiana na suala la wanawake wanene ama wengine wanajiita vibonge wepesi. Ni kwamba wanaume wenye wanawake wanene wanatajwa kwamba wanaishi maisha marefu zaidi kuliko wanaume ambao wameoa ama wanatarajia kuoa wanawake wembamba. Karibu sana katika channel yetu, usiache kusubscribe na kucomment hapo chini. Lakini pia nawe waweza kutueleza sifa za wanawake wanene pamoja na wanawake wembamba. Lakini je, utafiti huo unaona wewe ni kweli ama sio kweli? Karibu Nyikani Online TV.